Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haji Manara mwana HAS_BILLION ameshindwa kabisa kumvumilia MOO Dewji, yani ameshindwa kabisa kuendelea kuvumilia yale ambayo MOO Dewji anaendelea kuyafanya dhidi yake. Leo hii Haji Manara ameshindwa kabisa kujizuia, ikabidi achukue baadhi ya maneno mazito ambayo MOO Dewji ameyazungumza na kuyaweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Inawezekana kabisa Haji Manara kule alipo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea baina yake pamoja na MOO Dewji ambayo tuyafahamu, lakini kwa kila ambacho sisi tunakuwa tumekipokea tunakiweka hewani kwa ajili yako ili utambue nini ambacho kinaendelea. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, ni ukaribishe, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikuletee haya mambo mazito mno ambayo Haji Manara ameyaposti kuhusiana na MOO Dewji. Tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na mrembo wangu hapa, wakati Haji Manara akiwa Dubai anatumbua maisha mara baada ya kuweza kutumbuliwa Simba, yeye hajari, lakini alivyovifanya kwenye akaunti yake ya Instagram ndio vimenifanya mimi niweze kusogezea vyote ambavyo vimeweza kujitokeza. Lakini kwa sababu siko peke yangu na kabla sijakuambia chochote kile, naomba kwanza nimuulize hili swali mrembo wangu. Je, yanayoendelea kati ya Haji Manara pamoja na MOO Dewji kwako unayaonaje?
Kiukweli naambua sijui ngoma sijui nini nini, uingie ucheze, utamu wa ngoma ingia.
Yeah, utamu wa ngoma, ingia kati ucheze.
Ehe, sasa hapa najaribu kutafakari, nadhani kila mtu anajaribu kutetea cha kwake, yaani anajaribu kujitetea yeye upande wake, unaona eh?
Anavuta upande wake, kwa upande wa Mo na upande wa Haji Manara, yes
Na upande, yes, Haji anatetea upande wake Mo, lakini pia na yeye anatetea upande wake.
wake. Yeah.
Lakini pia tusiwe wanafiki, yaani tusiwe na unafiki ndani yetu.
Ndio.
Ujue tunaweza kuteleza siku zote, kupo kwa binadamu, lakini pale anapoteleza, let's say labda Haji alikosea au alifanya nini, basi kumbukeni yale machache au mengi aliyowafanyia.
Yeah. Ndio. Aliyewahi kuyafanya.
Yes, alafu muache hizi tafrani mitandaoni. Unaona, ukizingatia Mo ni mtu mzito.
Ni the big boss.
Yeah, sidhani kama alipaswa kuwa na haya marumbano mitandaoni.
MOO Dewji ni miongoni mwa watu ambao nadhani kwa Tanzania hakuna bilionea mdogo mchanga anayemfikia kwa kipato, kwa sababu by this time around sasa hivi ameingia kwenye list ya Afrika kama bilionea mdogo.
Yeah.
By the way, MOO Dewji yuko chini ya miaka 50 kama sijakosea.
Ndio. Yeah.
He is in 40s. Kwa hiyo bado ni kijana mdogo, still bado damu yake inachemka.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao heshima yao ni kubwa sana, lakini leo anafananishwa na Sadara, inakuwa ni mbaya.
Yeah, lakini pia ukija kwenye pointi hiyo pia inabidi tu muda mwingine uangalie tu yani show inavyoenda, kwa sababu kama Trump alikuwa anabishana na watu mitandaoni, who is more asibishane, unaona eh?
E bwana, mwana HAS_BILLION, mambo ni mazito kiasi kwamba imefikia hatua Haji Manara ameshindwa kujizuia, akatumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akaandika mambo mengi sana, lakini pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameshindwa kabisa kuvumilia kila ambacho anafanyiwa na MOO Dewji.
Kwa hiyo
Nadhani umeona, umeitazama.
Nimeiangalia vizuri.
Ndio. Kwa kila ambacho mwana HAS_BILLION anaweza kao hakifahamu, hebu kidokeze kidogo, maana Haji Manara tayari ameshatumia akaunti yake ya Instagram
Okay. Haji yeye Bili kwa alichokiandika nadhani ameandika kutokana na kilichotokea kwenye chama. Nadhani hayo yote yameletwa baada ya chama na live ya, yes, kwenda live na kuongea mazuri ya nani, ya Haji Manara.
kwenda live ya Haji Manara. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo kiubinadamu alichoongea sidhani kama kina nanilii. Lakini binadamu ujue haiwezekani, kwa sababu kama Mo alikuwa anamuuliza Chama kwamba wewe ndo Haji ndo amekulipia vitu fulani, labda Haji ndo amekufanyia hiki, lakini hapa Haji unajua amesemaje?
Ndio. Yeah.
Mohamed.
Naomba tulirudie hilo jina mwana HAS_BILLION kwa upande Mwingine sio MOO DEWJI, Mohamedi, na sio Mohamedi, Mohamedi, M W A D na I nyingi, Mohamedi.
Mohamed. Ehe, Mohamed, Mohamed, Mohamed. Yes, yes. Yeah. Mohamed, unadhani pesa ndio kila kitu chini ya hii dunia?
Hebu kamatia hapo.
Just a question.
Unadhani pesa mwana HAS_BILLION ndo kila kitu kwenye hii dunia? Lakini ukweli ni kwamba pesa ina muhimu sana, eh? Lakini sio kila kitu.
Oh yeah.
Lilikuwa ni swali. Then akaendelea,
No? Kamaliza.
ameuliza hapo.
Ameuliza kamaliza.
Labda mwana HAS_BILLION ambaye hafahamu kabisa vyote hivi, mara baada ya kuweza kujitokeza kwenye akaunti, ni kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuposti Twitter, alitweet, anaitwa Privadinho.
Oh yeah.
Na mara baada ya Privadinho kuweza kutweet, ndani ya sekunde 3 Haji Manara akaipokea.
Oh yeah.
Na mara baada ya kuweza kuipokea, then Privadinho akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: leo wakati Chama akiwa live Insta alimsifia Haji Manara, na kitendo cha kumsifia Haji Manara kilimkera bilionea MOO DEWJI, na MOO DEWJI akamtolea uvivu Chama na kumuuliza, kwani Haji ndiye aliyekulipia ada ya uhamisho?
Okay.
Kisha MOO DEWJI akamwambia anatoka kwenye mkutano huo wa Insta. Then ndipo akajitokeza hapa Haji Manara akawasema hivi, kwani Mohamed unadhani pesa ndiyo kila kitu chini ya hii dunia? Comment zaidi ya 10,000 kwa mara ya kwanza Haji Manara anazipokea. Unahisi kwa nini watu wameongea sana, wamecomment mno
Ukiacha Bili, mimi nadhani ukiacha hizi purukushani zote, Haji anapendwa.
zinazoendelea? Haji ana watu, Haji ana watu.
Yes. Milioni 3 si mchezo.
Milioni 3 sio mchezo. Instagram ya Haji Manara ina watu zaidi ya milioni 3.
Oh yeah.
Nadhani ndo msemaji wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na wafuasi wengi.
Oh yeah. Kabisa.
Lakini ukienda kwenye nchi za wenzetu hatutaki kujua. Tunajua Mo, Mohamed na Haji ndio ambao tunazungumzia.
Oh yeah.
Lakini asilimia kubwa mwana HAS_BILLION ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kutoa pia maoni yao ni wale ambao wamekuja pale kumdefend. Ndio kitu ambacho najaribu kujiuliza, kwa nini wanamdefend sana Haji Manara?
Oh, kila mtu ana sababu yake. Mwingine kwa mapenzi binafsi, mwingine akijiuliza maswali yake anaona like no, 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 bado Mo labda atakuwa na matatizo, like bado labda Haji atakuwa na shida, la hivyo unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana sababu yake ya kufanya hivyo.
Yeah. Ana sababu yake ya kuongea. So bwana Haji Manara amemvulia uvivu MOO DEWJI, kambidi aweze kuandika hivyo, lakini pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akiendelea kuzungumza mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na MOO DEWJI. Mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa nahakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuhakikisha kwamba na wewe unazidi kupokea yale ambayo yanaendelea. Miongoni mwa mambo mazito ambayo yamejitokeza ni comment ambayo hii imemgusa huyo mrembo ambaye niko naye hapa, ambaye amenisogezea pia hii story. Wacha tumpe pia aisome uisikie kitu gani ambacho kinaendelea, mashabiki wanazungumza nini. Imeandikwa
Okay, Bili, ujue mimi nilikuwa najiuliza maswali haya, lakini nashukuru Mungu katika kujiuliza kwangu, yani baada ya kuona zile comment za Mo kwenye no, comment ya Mo kwenye yes kwa Chama, nikawa najiuliza maswali haya, lakini nitayauliza wapi?
ndio 10,000 na comment za Mo 4 ambazo ameziweka,
Unaona? Lakini nashukuru Mungu huyu amefanya nini?
ameuliza
Amewakilisha. Unaona? Anaitwa Da Watch Store.
ndio.
Ameuliza hivi. Hivi hii ni timu ya Mo au ni Simba tunayoijua? Basi iitwe tu Mo Sports Club.
Eh bwana.
Paying fees zote
Hebu naomba irudie hapo. Itwe
basi iitwe tu Mo Sports Club.
Mwana HAS_BILLION, uko tayari kuona timu ya Simba inabadilishwa jina na kuitwa Mo Sports Club?
Naendelea. Paying fees zote alitoa mfukoni mwake, kwani Simba haiingizi chochote, kwamba mtu hatakiwi kuwa na wazo tofauti na yeye na anatakiwa kukubaliana naye kwa kila kitu. Woi, woi, huu si utumwa. Sasa yani mtu ukubali kudhalilishwa utu wako na kupoteza thamani yako kisa mtu anakulipa.
Guys, mimi ni shabiki wa Simba, but kiukweli I am disappointed with the way Mo ana behave sometimes.
Kazi yetu ni kuendelea kukujuza karibia kila kitu ambacho kwa imejitokeza mitandaoni 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea pia update zingine 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.